Yaani unakuwa na uhakika wa kina kuhusu mambo ambayo hujayaona, lakini unakuwa na uhakika nayo. Na ndio maana wakati mwingine imani watu wanaweza wasikuelewe. Unaamini kitu ambacho hujakiona. Tunamwamini Yesu, tunaamini ahadi za Yesu, tunaamini ahadi za Mungu kwamba Mungu atafanya. Kama Mungu amesema nitakuagizia malaika wakulinde katika njia zako zote, na kwa sababu wewe unamwamini, basi unaamini neno lake. Kama amesema atatenda. Imani ni kuamini, imani ni kuwa na uhakika, imani ni kuendelea kutenda pasipo kutetereka, kumwamini yule ambaye unajua kabisa huyu ndo kila kitu katika maisha yangu. Mungu kama ametuumba, ametuweka hapa ulimwenguni, ndiye atakayetuwezesha kufika pale alipo. Na njia ya kufika pale alipo ni Yesu Kristo. Yeye ndo amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba pasipo mimi. Inamaanisha hauwezi kufika mbinguni pasipo yeye. Yeye ndo njia. Hauwezi kuwa unataka kwenda Posta afu ukapanda gari la kwenda Bagamoyo. Hapana. Kama unataka ufike mbinguni, lazima utembee katika njia ambayo Yesu Kristo. Hauwezi kutaka kwenda Morogoro ukapanda magari ya kwenda Arusha. Hiyo haiwezekani. Kama tunataka kwenda mbinguni, lazima tutembee katika njia ambayo ni Yesu Kristo. Yeye ndio amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kama yeye ndio njia, kweli na uzima, basi yatupasa kuanzisha na kuendelesha na kukuza haya mahusiano kati yetu sisi na nani? Na Yesu Kristo, ili atuwezeshe kufika mbinguni Baba alipo. Amina. Kumtegemea Mungu au Kristo ni tendo la kumtegemea Mungu na kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa wanadamu. Nakumbuka ile Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kwa hiyo kama tulivyoona, kumtegemea Mungu au Kristo ni tendo la kumtegemea Mungu na kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa wanadamu. Ni kumtegemea Mungu, tena ni kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa wanadamu. Je, unaamini kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa wanadamu? Je, unaamini kwamba Yesu Kristo ndo kila kitu katika maisha yetu? Je, unaamini kwamba Yesu Kristo ndo njia, kweli na uzima? Je, unaamini kwamba Yesu Kristo ndiye atakaye kufikisha mbinguni? Je, unaamini Yesu Kristo alikuja ulimwenguni, akafa, akafufuka siku ya tatu? Kama unaamini hayo, neno la Mungu linasema yote yanawezekana kwake aaminie. Mungu atakusaidia, atakuwezesha. Hata kuna vitu ambavyo mwaka jana havijaenda vizuri, mwaka huu unatamani kwamba Mungu akusaidie, lakini kumbuka kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Kama unaamini, Mungu atafanya. Tutembee kwa imani, hata kama hujafanikiwa, hujapata vile ambavyo unatamani kuvipata, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu ana majira na nyakati zake. Sisi yatupasa kuendelea kuamini katika nyakati zote. Imani yetu yatupasa kukaa katika hali ile ile bila kuteteleka. Tuendelee kumwamini Yesu Kristo. Tuendelee kumwamini huyu ambaye amekufa kwa ajili yetu. Tuendelee kumwamini huyu ambaye ametuumba akatuweka duniani kwa kusudi na mapenzi yake. Tusiache kumwamini Mungu aliyetuumba. Tusiumbishwe na vitu ambavyo vinatokea katika dunia hii. Tusiumbishwe na mambo yanayotokea katika maisha yetu. Tusiumbishwe na vitu ambavyo vinakuja katika maisha yetu, bali tuendelee kuwa na imani ile ile ya kumtegemea Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, aliyekuja kutukomboa katika maisha yetu. Haleluya. Sio tu hisia au mtazamo wa akili, bali ni imani inayoambatana na matendo. Bali ni imani inayoambatana na matendo. Hem, tusome Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Inasema, kwa maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, kwa maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kama vile mwili pasipo roho, mwili umekufa. Kumbuka, roho ndo kila kitu. Roho ndo wewe na mimi ni roho. Huu mwili ni jumba tu la kuhifadhia hii roho. Roho ikitoka, mwili hauna kitu. Mwili ni mavumbi na mavumbini utarudi. Biblia inatuambia kwamba vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Yaani kama unasema unaamini na matendo yako hayaonyeshi kwamba una imani, unaamini, Sasa imani imekufa, hamna kitu hapo, hamna kitu. Kwa hiyo kama tunamwamini Mungu, na matendo yetu yaonyeshe kwamba tunaamini, kwa sababu hata wengine husema wanaamini, lakini matendo yao hayaonyeshi kwamba wanaamini. Kama unaamini, dhihirisha kwa matendo yako kwamba unaamini. Ni hatua, ni hatua. Mungu anataka tupige hatua. Imani ni mkono wa kupokelea kutoka kwa Mungu. Imani ni mkono wa kupokelea kutoka kwa Mungu. Kama unasema unaamini, basi na maisha yako, matendo yako yaoneshe uhalisia wa kile ambacho unasema. Haleluya. Mungu yupo, atatusaidia Bwana. Tunamwamini. Neno la Mungu linasema yote yanawezekana kwa kuamini. Mungu yupo. Kwa maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Imani sio kitu kinachobaki moyoni pekee, bali ni kujitoa kwa Mungu, kutegemea ahadi zake na kuonyesha uaminifu kupitia maisha ya utiifu. Maisha ya utiifu, yani unatii, ni kuonyesha imani. Imani, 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 imani sio kitu kinachobaki moyoni pekee, bali ni kujitoa kwa Mungu, kutegemea ahadi zake na kuonyesha uaminifu kupitia maisha ya utiifu. Tunatii kile ambacho Mungu anakitaka. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna vitu vingi ambavyo tunavyo katika maisha yetu. Tumwamini Mungu kwamba anaweza. Tumwamini kwamba Mungu atatusaidia. Tumwamini kwamba Mungu atatuwezesha. Hata tukiangalia kwenye Biblia, wengi manabii, watumishi wa Mungu mbalimbali, wengi waliishi kwa imani. Ukiangalia ile Waebrania sura ya 11 yote, utaangalia kwa imani Ibrahim ilikuwa hivi, kwa imani nini nini, kwa imani nini nini, utaangalia.